Biashara. Kwa the first and the most important part ya four core ni recruitment. Kwa hii ndo tutaifocus zaidi, na every time unaposikia recruitment, yani wewe jua hii ni kama a game of numbers, tunacheza na numbers tu. Watu wengi waga unakuta saa ingine, "Bwana kiongozi, mimi naongea na watu lakini sija sponsor." But je, umeweka record na kuona unaongea na watu wangapi? So, system ilivyo, utaongea na watu wengi na wataenda watajichuja, watajichuja, watajichuja na utapata wale wachache ambao wataamua kuanza biashara yako. Okay? Kwa hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunakifanya kwenye hii biashara. Na biashara yetu ya Forever imejengwa ili au tunashauriwa tujenge biashara kwa kuwa na five key people, kuwa na five key legs, watu watano makini au miguu mitano makini ya watu ambao tunajenga nao biashara. Yani this is the simple thing ambacho tunahitaji kufanya. Of course hawa watu wanatumia bidhaa, watakuwa wanauza bidhaa, lakini vile vile na wao wanatafuta watu wao ambao wanaweza wakafanya nao biashara. They are five key people as well. Okay? So hebu tuangalie jinsi gani hizi our key people wanakuja. Cha kwanza kabisa, wewe inabidi uwe key ili uweze kupata key people. Usije ukatoka hapo ukasema, "Bwana, mimi natafuta key people, key people, key people," lakini wewe you're not key. Na kuwa key kuna vitu vingi sana. Ku attend trainings kama hizi. Kama mtu amemiss training na hana any major emergency, then huyo mtu inawezekana sio key person, okay? Lakini kama wewe umeattend, potentially wewe ni key person, okay? Unafanya activities, then yes, wewe ni key person. Unajicommit kwenye kuuza bidhaa, okay? Na uuze at least CC zako tatu kila mwezi minimum, na unaongelea minimum, just sell CC tatu minimum kila mwezi. At the same time sponsor CC at least mbili. Najua hivi vingi ni repetition. Hii itakusaidia kuhakikisha kwamba kila mwezi unafanya CC tano na kuendelea, na hii itakuwa inakupa income ya around milioni 1. So nataka ukae kidogo na ufikirie income ya milioni 1 wewe inaweza ikabadilisha maisha kwa kiwango gani? Consistently ukawa unatengeneza milioni 1 kila mwezi. Je, unawafahamu watu wangapi ambao wanatengeneza milioni 1 kila mwezi? Okay? Nakumbuka biashara yetu haina overheads nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ni hela ambayo inaweza kukubadilishia maisha yako. Kwa hiyo kama wewe tayari ni key, then kinachofuata ni kuweza kuleta watu wengine ambao na wao wanaweza wakawa key people. So tuangalie numbers zilivyo. Tunaambiwa hivi, of course kwenye biashara yetu tunasema kila watu 10 utakaoongea nao expect mmoja atajiunga na biashara yako. Okay? So hizo ndo numbers tunazoambiwa, lakini katika kila watu watano mmoja tu ndo ana potential ya kuwa a key person. Kwa kama unataka ku build a business ya wale watu watano key, inabidi uweze kuwa umeingiza watu 25. Hapo ndo utapata your five key people. Okay? Now I want us to not focus kwanza kwenye five key people. Let's focus on two people kwanza. So kama unataka two key people, inabidi usponsor at least 10 waweze kuingia kwenye biashara yako. Okay? Now imagine ukasponsor 10 and then ukapata watu wako wawili ambao na wao sasa ni key. Na ukumbuka pale nilisema it begins with you, na wewe unafanya 5 cc, which means kama hawa watu wawili kila mmoja anafanya 5 cc, jumla hapo ni cc 15 kwa mwezi. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili tunaongelea cc ngapi? Tunaongelea cc 30. Kwa tayari iwe supervisor. Kwa kuleta tu watu 10, kusponsor watu 10 na kuwajenga, yani una potential kuwa supervisor in no time. Okay? Kwa hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukione. Kwa hiyo the challenge is, yani challenge yourself, au tunamchallenge kila mtu kusponsor watu 10 within 3 mpaka 4 months. Yani kuanzia sasa mpaka August, challenge yourself. We are all challenging ourselves. Kwa kila mtu anafanya. Wilbard is going to do it, mimi nitafanya. Vero sijajua kama hii namba kwake ni kubwa ni ndogo sana, labda yeye atasponsor 20, I don't know. Yeah, lakini kila mtu aweze kujichallenge kusponsor angalau watu 10 ndani ya miezi 3 mpaka 4 inayofuata. Okay? Na inawezekana kabisa kama utafanya activities ambazo Wilbard atakuja kushare baadaye. Okay? Sasa basi ukiweza kufanya hivyo, And then imagine ukaiduplicate kwa watu wengine, ukaduplicate kwa wale watu wako wawili ambao umeshawapata ambao ni key. It means na wao wakipata watu wao wawili wawili, jumla mtakuwa watu saba sasa. Na kama kila mmoja anafanya 5 cc, hizo ni cc 35. Okay? Na cc 35 ukizidisha kwa miezi 4, hizo ni cc 140. Umebakisha cc 10 tu kuwa manager. Of course haimaanishi timu yako itakuwa na hawa watu peke yake, kutakuwa kuna watu wengine ambao wanafanya kidogo kidogo. Kwa hizo cc 10 zina uwezo wa kutoka kwa wale watu ambao wanafanya kidogo kidogo. So nataka uone the power ya kwanza kuhakikisha una sponsor. Na kumbuka unaweza ukasponsor watu 10 ndani ya mwaka mzima. Labda wengi wetu tumeshawahi kufanya hicho kitu, labda zaidi ya 10. Lakini ukiwa sponsor ndani ya muda mrefu sana kunakuwa hakuna ile momentum. Lakini ukifanya ndani ya muda mfupi unakuwa na ile momentum kwenye team, kwa hiyo kugrow inakuwa ni rahisi zaidi. Okay? Na kunakuwa na a lot of stories, a lot of excitement going on. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kila mtu aweze kukiona. Okay? So ukifanya hivyo you qualify as a manager. Na manager ni sehemu tam tam sana kuweza kuachieve. Okay? Na ukifika manager everything inafunguka, the ego inafunguka, income inakuwa kubwa. Kwa hiyo kuna a lot of excitement ambayo inakuja after you become manager. Okay? So I want to give you guys a manager plan. Na ikiwezekana kama hauna notebook na peni sasa hivi, yani get it out. Uiandike hii manager plan. Now, most of the times tumeshai kushare hizi plans na labda hii nao unaiona mara nyingine tena, lakini mara chache sana watu wanazifanyia kazi. But this time tutahakikisha tunafuatilia ili yule ambaye anataka tuweze kuhakikisha kwamba ana achieve the manager level. Na inaanza na mwezi Mei wewe kufanya 5 kama nilivyoshare hapo awali. And then mwezi June utafanya CC 10. Yawezekana kuna mtu mmoja kwenye timu yako ambaye ulimuingiza labda mwezi Mei na yeye amefanya 5 zake. Kwa hiyo mwezi June utaenda kufanya CC 10 ili mwezi Julai uweze kufanya CC 15 na uachieve the level of supervisor. Okay? Yeah, so mwezi Julai una achieve your supervisor. And then mwezi August unaanza safari yako sasa ya manager. Mwezi August utafanya CC zako 20, and then September utaenda kufanya CC 30, and then October utafanya CC 45 na kuwa assistant manager. And then November unamaliza manager yako. Okay? Now the beauty ya kumaliza manager in November ni kwamba December tuna East African Success Day, Corona permit tutakuwa zetu Zanzibar. Kwa hiyo utaenda kule kupigiwa makofi na the whole of the region. Na this time unajua sio tu Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Sasa hivi tuna Zambia pia, tuna Malawi pia na wao watakuja. Kwa hiyo tutakuwa the whole of East Africa pamoja. Okay? Kwa hiyo ni watu wengi sana. So imagine being on stage pale unakuwa recognized as a manager in Zanzibar. Lakini pia inakupa chance ya wewe pia kuhakikisha labda in December kuna mtu mwingine kwenye timu yako ana qualify manager. Ili unavyoanza Januari mwaka kesho 2011, sio tu wewe ni manager, lakini tayari una manager mwingine chini. Na hiyo quickly ni structure. Okay? So that's the power ya kuhakikisha unaifollow plan. Now, sitaki kuwafundisha wale three types of FBOs. Najua tunawakumbuka, kuna positive, kuna negative na kuna the master. Now you have to be a master. Master anaiangalia hii plan. Okay? Now if you want this plan kwenda vizuri, make sure una sponsor at least watu wawili mpaka watatu kila mwezi. Of course hii ita align na ile challenge ya kusponsor 10 people within 3 mpaka 4 months. Okay? Kwa hiyo make sure una sponsor watu. So a master atafocus kwenye hizi CC 5 za mwezi Mei. Atasema okay, napambana niuze hizi tatu, napambana niweze kusponsor watu wa 2cc. Anaweza kawa mmoja tu wa 2cc au wawili wa 11 au watu kadhaa, lakini jumla zifike at least 2. And then ataanza kufanyia kazi mwezi Mei. Atausahau kwanza June, ana focus kwenye Mei. Kwa hiyo namshauri kila mtu ambaye yuko kwenye hii call na yeye afocus on mwezi Mei. Okay, uishe kwanza huo and then we'll go to the other months. Kama wewe tayari una team, for sure wewe ndio focus kwenye hii ya kwako kwanza, and then wahamasishe na team na wao waweze kufanya za kwao, and maybe wewe unaweza ukaachieve mapema mapema zaidi. So I am so excited. Hivi sijawasha video, eh? Yaani hata muwezi kuona excitement yangu, yani ngoja niwashe na video kabisa, yani make nilikuwa nimeweka mikono kama haka katoto yani hivi. I'm so excited na mimi, and I really want to share. I really want to share the incentive. Lakini let me first of all pass it on kwa Wilbard. Kwa Wilbard unaweza na story, and then wewe una slides hapo, eh?
Yeah, yes, I can share my screen.
Hadi? Yeah, okay. So mi nita stop sharing, then Wilbard ata share his screens and then atatupa activity plan. Yani activities gani tutakuwa tunazifanya ndani ya hii miezi kadhaa ambayo itaweza kutusaidia kuweza kuachieve the results ambazo tunataka kuachieve. Kwa hiyo karibu Wilbard for your session.
Thank you very much. Thank you very much, Edmund. I am very, very excited. Kwanza Edmund, nashukuru sana umemalizia na hiyo ya excitement kwa sababu this is actually the best right time ya kufanya biashara. Yani katika miezi, miaka or any time ya mtu kufanya business, I can say this is the best time. This is the best time in terms of the reality, vitu vinavyoendelea huko nje duniani. This is the best time kwenye forever world, meaning kwamba Eagle Manager inaanza, yani this is the best time ya kufanya biashara kwa sababu it's a brand new month kwa mtu yoyote ambaye anaona kama last month hakuweza kuperform vizuri, then this is the best time to do your business. So thank you very much, Edmund, for hiyo part. Na okay, nadhani wengi mnanifahamu, majina yangu ni Wilbard Mallya, ni recognized manager, super excited one, na niko hapa nitashare just few things ambavyo mimi naweza nikasema vinaweza vika add up kwenye hii safari ambayo tunaenda kuianza. Na mimi naweza nikasema this is one of the exciting journey ambayo yani inanikutaga nakuwa na furaha nayo every time, every month nikiwa naanza biashara, naanza with all new energy. Doesn't matter mwezi uliopita ulikuwaje, and this is to encourage you. It doesn't matter last month umeperform vipi, it doesn't matter last month uja achieve kitu gani. Remember tuna 24 hours za kesho, you can still do a lot, and I believe things can change, okay? Yeah, so another thing ambacho I wanted to share ni kwamba, so kwa nini nasema this is the best time ya kufanya biashara? Na someone can ask me, mtu anaweza akaniuliza, Wilbard, unasema this is the best time. Okay, let me see if I'm sharing the right screen. Yeah, let me share this one. Okay. So mtu anaweza akaniuliza like, Wilbard, why are you saying kwamba this is the right time ya kuifanya biashara? Na sasa hivi situations zinavyoendelea huko nje zinatisha, zinatisha. How do we do business now? Sasa hivi tunafanyaje biashara? Tunafanyaje biashara na haya makorona? Tunafanyaje biashara na haya magonjwa yote? Tunafanyaje biashara while tuko ndani? There's no going out sasa hivi. You might ask yourself, Edmund, how do I like utaweza ukamuuliza Edmund, nafanyaje hizo CC 5, CC 10 na mtu sasa hivi watu hawatoki nje, you know? Unaweza ukajiuliza, ukauliza Edmund, how do I qualify for supervisor? Na mtu there's no way ya mimi hapa kukutana na watu face to face. Edmund, umetoa challenge ya kurecruit 10 people in 4 months. How do I do that? Na mtu hatuwezi kuonana na watu face to face. You might be asking that, nafanyaje hizi nafanyaje biashara this time na mtu hakuna events, you know? You must be asking those questions. Mimi najua every person ndani ya moyo wake kuna kakitu kanamfanya aulize haya maswali. Kama hamna events, tunafanyaje exhibition? Tunafanyaje hizi product launches? How do we meet new people kuonyesha hizi bidhaa zetu? Tunafanyaje contact marketing? There's no contact marketing sasa hivi. Huwezi ukaenda Mlimani City ukampa kila mtu kipeperushi, kila mtu yani kitendo cha kumreach out mtu hivi, mtu anaweza akakukimbia, anaweza akakwambia wewe una matatizo gani? Na unaweza ukajiuliza again, hivyo ndo jinsi tulivyokuwa tumezoea kufanya biashara kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tunafanyaje biashara na hili janga ambalo lipo linatunyima vitu vyote hivi ambavyo tulikuwa tumeshavizoea kipindi cha nyuma? Hivi vitu ambavyo tulikuwa tushazoea ndio zilikuwa ni daily activities zetu za kila siku. Lakini pia kama hakuna hivi vyote, that means there's no face to face interaction, si ndio? Hakuna face to face interaction na mtu wa aina yoyote. So I know for sure kila mtu anaweza akahisi I say sasa hivi I need to panic kwa sababu how do I run my business? Na ukiangalia the news out there zinatupollute vibaya mno ndugu zanguni. Ukiangalia TV, mimi what I can tell you, kama unamfollow sijui Mange, unamfollow sijui nani, all these negative messages zinazokuja kwenye inbox zako, hii mambo ya vifo, mi nakwambia just leave group lolote ambalo linakufanya unapokea hizi negative messages, hii negative vibe, achana nayo. Mimi nimeunfollow watu wote ambao yani kila kukicha wanaposti mambo ya corona, sijui fulani kafa, sijui fulani amefa. No, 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 no. I don't want to allow any negative energy, especially kipindi hiki. Why? Because I know Mungu alivyotuumba hatuna any limit. Corona ilivyokuja, I'm telling you, kuna huyu mtu aliye ambaye anaimiliki Zoom meeting, amekuwa billionaire, ametengeneza billions of money ndani ya miezi mitatu tu, zaidi ya bilioni 3 kama sio bilioni 4 dola, bilioni 3 bilioni 4 ndani ya miezi mitatu, January mpaka mwezi wa 3. You can imagine. Do you think huyu mtu atalalamika kwamba there's corona? No way. Okay? So mimi nataka usipanic. Despite hivi vyote havitawezekana, don't panic hata kidogo. What you need to do sasa hivi ni kusikiliza hichi ambacho tunaenda kushare na wewe, because I know it is going to change our life, it's going to change our business, kwa sababu it's a all new way ya kufanya biashara. Na how do we do that? By going online. Okay? Uko ulipo, I know nataka useme by going online, okay?
Going online.
Yes. Yes. So how do we go online? Kwa sababu vyote hivi haviwezekani, hatuwezi kukutana na watu face to face, hatuwezi kufanyaje. Tumshukuruni Mungu sana kwa sababu we have technology. And guess what? Our business doesn't need kukutana na watu face to face. Sio lazima. Biashara yetu ni ya kushare information. Biashara yetu ni ya kutoa taarifa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na kama ulipitia huko katika madarasa yale ya zamani, tunajua zile type of communication, una move communication kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hauhitaji kukutana nao. Mababu zetu miaka ya nyuma huko walikuwa sio lazima communication itoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lazima waende, lakini kulikuwa na njia ambazo wao walikuwa wanazitumia. But guess what? Tuko katika karne ya 21. Everything kipo on our favor. Ladies and gentlemen, I can tell you everything kiko on our favor. Maanake nini? Business yetu tunaifanya, it's an amazing business. We can definitely do everything kwa kutumia teknolojia. Hii meeting tunafanya hapa probably isingekuwa teknolojia tusingeweza kukutana. Yani probably, I swear, we are connected by people from different places, tuko hapa. Lakini tayari tuna chance ya kufika mbali zaidi. Now, why should we go online? This is a very, very important question. Unaweza ukaniambia, okay, Wilbard, tunaenda online. Why should we go online? Cha kwanza ndugu zangu, you need to know the statistic. Mimi nowadays nimekuwa so interested and kujifunza more on the technological world, jinsi dunia inavyoenda and mambo ya network and connection and all these things. And I've realized kwamba every day najifunza so many new things ili viweze kusaidia biashara yetu, kwa sababu this is the new way of doing business. So why should we go online? Because everyone is online. Do you know in a day typical yule mtu wa kawaida tu anatumia simu yake, kwa siku anatumia simu yake, I can say labda ni zaidi ya mara 200, mara 2617 in a day. Yani kila mtu huyu ni mtu wa kawaida sana. Lakini yule extreme cell phone user, kuna wale watu ambao huwezi kuwatoa kwenye simu, dakika 0 yupo kwenye simu, sijui imefanyaje, akila yupo kwenye simu, yuko church yupo kwenye simu, yuko sijui kwenye meeting BOM yupo kwenye simu. Hao watu wanaita wale extreme cell phone users. Hao watu wanashika simu yao kwa siku zaidi ya mara 5400. Ukidivide mara 5400, ukadivide by 24 hours, maana yake hapo utajua kwa saa huyu mtu anashika simu mara ngapi. Hii ni zaidi ya mara mbili, mara 225, I can say, kama sijakosea kitu kama hicho. Wana mahesabu mtanisaidia huko, correct me. Lakini pia huyo ni yani kwa ndani ya masaa 24 kila lisali moja anashika mara 200, na huyu ni yule extreme. Lakini ukija 225, na yule mtu ambaye huyu extreme tukisema Kwa dakika, let's say anaweza akashika simu yake mara ngapi?
225.
Gawanya hiyo 225 gawanya kwa 60, I am sure utapata dakika ngapi anashika simu yake. Ni zaidi ya kila dakika moja, I mean kila ndani ya dakika moja anashika mara tatu.
Kila dakika anashika mara 3.75.
Mara 3.75. You can imagine ndani ya dakika moja huyu mtu ameshashika simu yake mara tatu.
Kila dakika.
Now guess what? Akishika simu yake mara tatu ndani ya dakika moja, hem niambie route anazozipiga. Ataenda Instagram of course, ataenda Facebook of course, ataenda WhatsApp of course, ataenda kwenye text messages. Hakuna sehemu yoyote atakayoenda sana sana. Akibadilisha sana labda ataenda kwenye hizi applications za kawaida kucheza game, sijui kufanyaje, na most of the time unakuta pop up ikitokea ameenda amesoma na vitu kama hivyo. So sisi kama sisi tayari tumeonyeshwa there's a chance ya kuweza kuwashirikisha hawa watu hii information vizuri vizuri sana. Another thing, why should we go online? This is very important. Hichi kipindi cha sasa hivi it is very important kwa sababu moja, people are looking for health. Watu they are looking for a health, yani wanatafuta afya. Kila mtu anatafuta kitu ambacho kitaifanya afya yake iwe vizuri. Wengine wanaingia online kujua jinsi gani wanaweza wakafanya mazoezi nyumbani. Wengine wanaingia online wajue jinsi gani wanaweza wakapika recipe chakula fulani ambacho ni healthy. Wengine wanaingia online kuweza kujua labda supplement gani inaweza kumsaidia kuongeza vitamin C. Wengine wanaingia online kujua everything, details ndogo ndogo ambazo ni vyakula gani ambavyo anaweza kula vikamsaidia kuleta immune system. So people are there looking for health, wanatafuta afya. And another thing, sisi tayari Forever tuna bidhaa nzuri sana za afya. That means it's an opportunity kwetu kujenga biashara, it's an opportunity kwetu kutengeneza kipato. And again, mimi what I can tell you ni kwamba kupitia this technology, ni mwezi huu uliopita nimetengeneza kipato kizuri sana. Na you can imagine kwa kutumia Facebook ads nimeshauza multimaka, yani mpaka jana nimeshauza multimaka 56. Multimaka 56. Na I can say 98% ya wateja niliowauzia ni wale wateja ambao siwafahamu, wametoka kwenye social media. Of course nimeinvest kwenye Facebook, nikalipa zile ads na nini, but still bado nimeuza vya kutosha. Nimeuza aloe vera gel pia za kutosha. Why? Kwa sababu kuna watu wako nyumbani wanahitaji bidhaa za afya. Forever offers that, okay? Why should we go online? Kwa sababu people are looking for online slash home-based business au stay home opportunities. Okay? Watu wako nyumbani sasa hivi wanatafuta njia ya kutengeneza kipato. Watu wapo nyumbani sasa hivi wanatafuta njia ya kuingiza hela, kutengeneza biashara, kufanya biashara part time. So sisi kama sisi, we have an amazing opportunity. We have an amazing opportunity to offer. We have an amazing business to offer. So usipo go online sasa hivi utabaki kusema nasubiri corona iishe ili niweze kurudi tena usinianze kualika watu kwenye BOM. No, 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 no. Me and you, we don't know lini corona inaisha wala lini hili janga litaisha. And this is the new way ya kuwafikia watu wengi sana at a very, very short period of time, okay? So this is how now we're going to do business sasa hivi. No, ukiwaza hivi vyote ambavyo nimeviongea hapo nyuma havipo. Ukiwaza hatuwezi kukutana na watu face to face. Sasa how do we do business kawaida? How do we reach out kuwapa watu information kawaida every day? Na mimi what I can share with you, cha kwanza, make sure unakuwa very active kwenye platform zote za kijamii. Make sure unakuwa very active, be active every day kwenye social platform. Na utofauti wa wewe mfanyabiashara FBO na tofauti ya mtu mwingine huko nje ni kwamba wale wengine wako very active but they are not making money. But you have to be active so that you can make money. Uweze kutengeneza pesa. Kivipi? Ukiwa active, usiingie naenda kutafuta news sijui kwa kina nani huko ambao anashare kuhusiana na corona, sijui vitu vimefanyaje. No, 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 no. Nenda watumie watu messages, share na watu products, share na watu opportunity, connect na different people, waonyeshe that you have an exciting thing ambacho wanaweza wakakifanya wakiwa nyumbani kutengeneza pesa, lakini pia kurudisha afya yao in a better way. Lakini pia kama hatuna ma event, hatuna event, for an event sasa hivi we go live. Twende live. I know hii inaweza ikawa kitu kipya kwako, but I want you to try something. I want you to try something. Sasa hivi unaweza ukaenda live kwenye simu yako. You don't need kuwa na Tecno. Ukienda live as long as simu yako ina selfie, I mean you don't need kuwa na iPhone sijui na simu gani. As long as simu yako ina selfie camera vizuri, Unaweza ukafuta kamera yako vizuri, kaa kwenye location nzuri ambayo ina mwanga, and then nenda live. Nenda live, share, connect na watu tofauti tofauti, share with them an idea, give them hope. Kuna bwana mmoja alisema network marketers tuko hapa kuwapa watu hope. We are people ambao give people hope. Sisi ni watu ambao tunawapa watu wengine hope. So give them hope. Share about a supplement ambayo maybe inakusaidia kujenga afya yako. Share about an opportunity ambayo imekusaidia sijui nini. Share about an experience ambayo umeipata through Forever, umesafiri na nini. Just share anything because that will make people more engaged kwako na watataka kujua zaidi what you do and they'll be excited na watazidi kukufollow, and then you can transform hawa watu kwenda kuwa prospect wako potential. Lakini again, si hatuwezi kukutana na watu, hatuwezi kufanya prospecting, contact marketing. What do we do instead? Tunawafata hawa watu kwenye social media zao. So kama hawa watu hawapo tena Mlimani City, kama mimi na wewe hatuwezi tena kwenda Mlimani City kuwapa hawa watu flyers, where do we go? Mlimani City sasa hivi imekuja kwenye simu. So nenda Instagram, nenda Facebook, angalia profile ya mtu fulani, umeona huyu ni mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi, mtumie message DM. Hello fulani, Janet, mimi naitwa fulani and I love connecting na watu tofauti tofauti. Hizi ni tips ambazo na ni training ambazo tutakuwa tunazifanya, tutafundishana jinsi gani ya kwenda live. Na sasa hivi there's a new way ambayo nimeigundua, kumbe tunaweza tukafanya BOM, unaweza ukafanya BOM kwenye Zoom meeting na ukaipeleka ikawa live kwenye Facebook yako. Yaani wewe unavyojoin Zoom hapa sasa hivi, yani hii meeting ya leo sasa hivi tulikuwa tuna uwezo wa kuipeleka ikawa live kwenye Facebook page ya kwangu, let's say, au labda host whoever ambaye ana host hiyo meeting anaweza akaifanyia ikawa live kwenye Facebook yake. Hii maana yake nini? Wale watu ambao hawana Zoom application, wale watu ambao hawajaona maybe Zoom meeting yako, then wanapewa notification kwamba Wilbard ameenda live, Janet ameenda live, Edmund ameenda live, sijui nani ameenda live, and then wanaingia kwenye live yako, wanaona the same screen ambayo anaiona mtu kwenye Zoom. Isn't this amazing? This is so, so amazing, okay? So we can do it in a different way, na hizi training tutafundishana, wala usiogope, usipanic, useme Wilbard mimi hivi vitu sivijui. Ni very simple. Tutakuwa na ongoing sessions za social media kidogo kidogo, and mimi nimejidedicate kufundisha na nimejidedicate kuzifanya hizi, kuzipractice. So tutakuwa tuna share hizi training ili muweze kujifunza na kuelewa zaidi na kuweza kujua zaidi tunafanyaje ili kuweza kugrow, okay? So send people DMs, watumie DMs, prospecting messages. Kuna mifano mingi mingi sana, tushafundishwa training Turnhouse. Tafuta message yako huo unaitumia hiyo. Tukichukua kwa watu wale ambao wapo kwenye Team Tanzania Forever, Team Tanzania ile group la WhatsApp, tunamuona nani, Steve. Steve amekuwa very consistently kutuma message zake zaidi ya almost kama 50 40 every single day kwa watu wake wa Facebook na I'm sure, I mean Instagram, na I'm sure anapata results. So hata wewe you can also do this, iweze kusaidia at least kuweza kuconnect na watu wengine wengi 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 sana, okay? Yes. So another thing ambacho I wanted to share ni tuta run ads, okay? Hatuna uwezo wa kwenda Mlimani City kukutana na watu, hatuna uwezo wa kwenda Kariakoo kukutana na watu kwenye ma sehemu tofauti tofauti, hatuna nafasi ya kwenda kwenye ma event kukutana na watu. So guess where tunapata hawa watu? Tuna run Facebook ads. Tuta run ads za prospecting, lakini pia tuta run ads za customers. Last month nimeshare hapa, nimerun ads za Multimaca na nilifocus kwenye Maca na gel because najua ni product ambazo zipo kwenye stock sasa hivi, and then nikaamua kuzipromote sana huku nikiendelea kufanya follow up na watu wangu, na kuna vitu vingine vingi sana, we will prepare a special training for that, lakini pia tutajifunza zaidi, na nimeweza kuuza maka za kutosha, nina pipeline kubwa sana. Yani nikikwambia nina zaidi ya watu 10,000 plus ambao wamenitext kwenye WhatsApp. Can you believe that? Yani kuna watu 17,000 kwenda 18,000 ambao wameclick link yangu, but nina zaidi ya 10,000 messages kutoka kwa hawa prospects. I mean kwa hawa potential hawa customers, ambao wanahitaji Multimaca. Zaidi ya watu 10,000. Hivi do you know hawa watu 10,000 naweza nikawahudumia, yani nikiwa na a proper way ya kufollow up, naweza nikawahudumia like mwaka mzima. Can you believe that? Yani hao ni watu wengi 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 sana. So tutajifunza hicho kipande na usiwe na shaka, everything is possible. Tutasaidiana mdogo mdogo ili uweze kuelewa. Lakini pia tutajifunza jinsi gani ya kurun prospecting ad.
Adverts, zile tuta run ads za prospects. Tuna video nzuri sana nitashare na nyie after this meeting, nitashare na nyie kwenye WhatsApp, nitawatumia hiyo video kwenye WhatsApp. Kiongozi Edmund pia atawatumia watu ambao tupo nao close kwenye group, lakini then tutashare hiyo video, then tutakuwa tuna run hii video kama ad. I know itatuletea results nzuri za kutosha, itatuletea watu ambao tunawahitaji, and there are so many new ways. Guys, I'm telling you, niko very very excited on how tutaenda kuifanya biashara. Cha msingi usiwe nyuma, usikate tamaa. Again, kuna WhatsApp one to ones, okay? WhatsApp one to ones, kuna WhatsApp business launches na kuna WhatsApp product launches. Unaweza ukafanya one to one kwa kutumia WhatsApp. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ile unaweza ukasema ni 2 au 3 way call. Downline wako wewe na prospect wako labda na mtu mwingine, mnaweza mkaconnect kwenye 3 way call, mkaongea about business pale, mkashirikishana kuhusiana na hii opportunity. Inawezekana kabisa kupigia zile WhatsApp call, hata kama mkiweka video pale it's possible mkaonana vizuri, ukashare this opportunity vizuri kabisa. Lakini pia mnaweza mkafanya product launch, meaning kwamba labda una watu watatu. Now there's a dedicated training ambayo tutaifanya for this, kuelekezana vidogo kidogo kidogo. Yani msio na shaka, everything it will go as planned, na najua so many things tutajifunza this year, na so many things will just be perfect, and you are going to love forever. I'm telling you, you're going to love forever for what is going to happen. Cha msingi, just be active, be consistently kwenye kufanya hivi vitu. Product launches, we can do them just like that. Again, do wewe mwenyewe jifunze kufanya webinar za biashara zile BOM, lakini pia invite watu kwenye webinar ambazo zinafanyika kila Jumamosi kwenye tunazifahamu za Tanzania hapa, invite them. Kiongozi wetu Vero anafanyaga every Friday za Kiingereza. Kama una prospect ambao wa Kiingereza, you can invite kwenye zile webinar za Kiingereza, and I know it's going to be amazing. So ukiona poster imetumwa usipuuzie. Ukiona link imetumwa usipuuzie. This is the way. Yani hapa ndo BOM yenyewe, kwa sababu hatuna BOM za Townhouse tena, hatuna zile big BOMs. So this is a way ya sisi kuconnect na watu na kuwafikishia hii information vizuri vizuri zaidi. So make sure na wewe unajifunza. Maybe tutakuwa na dedicated, I believe Edmund anaweza akatuandalia this one, akaweza akatuandalia labda a training ya kutufundisha jinsi gani ya kufanya webinar, either hata kwa kutumia simu yako. Tutakuwa tuna PowerPoint presentation kwenye simu yako, and then ukafanya webinar yako vizuri kabisa kwenye simu yako vizuri, very very simple. You don't need kuwa na laptop. Hata kama unayo laptop super, uko perfect, lakini let's do it very simple. This is something ambacho mtu yoyote anaweza akakifanya, na vyote tunavyoshare hapa ni vitu ambavyo every person, because kumbuka Edmund ametuambia about duplication pale. So tunafanya kitu ambacho every person anaweza akakifanya, mtu yoyote, hata kama ndo anaanza biashara. These are simple things ambavyo akifundishwa anaweza akajifunza na akafanya. Okay? So as naenda kumaliza, okay, kabla sijamaliza, sijaingia kwenye that part, hivi vyote ambavyo tumeviongea hapa, tutakuwa tunafundishana. I believe every week tutakuwa na team sizzle, na every mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi tutakuwa na another big team sizzle kama hii hapa ambayo tunaifanya ya team hizi zote mbili, na I know itatusaidia kujifunza vingi sana, kuconnect, lakini pia kujitrack. Speaking of tracking, then this is where we come. You need to track for your success, okay? You need to track kwenye activities ambazo utaenda kuzifanya. Edmund atashare na sisi hapo more, but this is my last part ambayo nataka ni share na nyie. Ni I believe few months ago nilishare ile activity tracker. Activity tracker sio nisemeje. Okay, ni activity tracker ambayo itakutrack kwenye numbers tu. Just numbers, sio kwenye kuandika majina ya prospect wala nini, but it will only track you in numbers, okay? Remember Edmund again mwanzo wakati wa meeting inaanza alituambia this is a numbers game, si ndio? So again, we need to track ourselves kwenye numbers, okay? So hizi numbers, kumbuka hizi numbers zinaweza zikawa nyingi kwako, zinaweza zikawa ndogo kwako, but guess what? As long as we are doing it online, these are very very minimum numbers. So mimi nimeitwist kidogo, I believe wachache wanaikumbuka hii chart. So mimi nimeita my success tracking sheet. This is where I will track my success, you know? Nikiona na fail kwenye hii hapa, najua kabisa mafanikio yangu yanazidi kufail. So ipo vile vile similar, lakini most of the things maybe tutakuwa tunavifanya online, lakini pia you can twist it the way unavyotaka, lakini this ni activities ambazo you need to track yourself. Cha kwanza, utakuwa na 7-day plan yako.
Kesho ni Jumatatu jamani, tunaanza mwezi vizuri kabisa, japokuwa mwezi ndo unafungwa kesho Forever, ila activities zitaanza kesho rasmi. Actually zitakiwa zianze jana juzi, sijui, lakini tuanze basi Jumatatu kesho rasmi, tuanze kurekodi hizi activities zetu. Na hata kama huwezi kwenda kuprint hii sasa hivi, tutatuma kwenye WhatsApp. Kama huwezi kuprint, chukua peni na karatasi, chukua karatasi yako. Let's make it very simple kwa kila mtu. Chukua peni na karatasi, chora na rula yako, chora hizi boxi zako, panga pale, au na daftari lako chora pale, huo unajitrack every jioni ukiwa unakuja kulala, jitrack pale. So hapa quickly nikiwa namalizia, Monday mpaka Sunday, I can say tunaweza tukafanya biashara mpaka Sunday. It's easy. Sasa hivi tuko nyumbani, hamna mtu ambaye anatoka anaenda sehemu fulani. And then pia utakuja utajiangalia huku total umefanya ngapi ndani ya hiyo wiki nzima. So kwa siku make sure unafanya prospecting online messages zisizopungua 20, okay? If you want to grow more, go even far. Go even far, nenda 40, nenda 50, nenda ngapi, do ambazo unahisi you can do consistently every single day. Usitake kwenda 50 leo, kesho ukafanya 2, kesho ukafanya kesho kutwa, au kesho ukafanya 10. Kama unahisi 10 every day ndo zitakutosha, then go na 10. Lakini tukiangalia 20, message 20 kwa siku ni chache sana. Yaani kuwatumia DM watu message 20, hizi ni chache sana. And again, hizi messages pia unaweza ukazipata nyingi sana kwa wale watu ambao una run ads. So ukiweza ku run ads za prospecting, then unajikuta kwa siku upati number, upati hizo, utakuwa huja prospect watu 20 tu, utakuwa umeprospect so many more people, okay? Lakini let this be your minimum number. Another thing, every single day make sure unakusanya namba zaidi ya tatu, namba zaidi ya 5. Now hizi ni chache sana. Namba 5 una run ads, una prospect wa watu. Namba 5 kwa siku ni chache sana, ni chache chache sana. So make sure kwa siku haukosi kuwa na namba 5 mpya za mtu mpya ambaye utamuita prospect, ambaye utataka kumuintroduce kwenye biashara every utakuwa unamuintroduce kwenye biashara kadri siku zinavyoenda, okay? So from there sasa make sure tuko nyumbani, zoezi la kupiga simu liko pale pale ndugu zangu. Tuko nyumbani, zoezi la kupiga simu liko pale pale. Ukiamka weka activity zako kwamba leo napiga simu zangu kadhaa. Na katika hizi simu ambazo tutazipiga, za kwanza, simu ya kwanza tutapigia wale prospect wetu, hawa ambao wametutafuta, hawa ambao walitupa namba zao, wapigie kuwapa invitation, kuwapa more kwenye hichi ambacho tunaenda kukifanya, wapigie kuelezea biashara, wapigie kuelezea unachokifanya ili wa introduce kwenye either video, one to one, WhatsApp one to one, au ka introduce kwenye webinar ambao utakuja kuifanya. Hawa ni prospect wetu. Kwa siku wasipungue 5, okay? Lakini pia kwa siku make sure unafanya as much follow up as possible. Unaweza ukajiwekea labda ni 5 kwa siku, unaweza ukajiwekea labda ni 2, unaweza ukajiwekea 10, depending na wewe unaongea na nani every single day, unaongea na watu wangapi every single day. Lakini pia kingine, make sure unaongea na timu yako. Ladies and gentlemen, hakuna mafanikio kwenye hii biashara bila timu, okay? Kama timu huna, Rex is very generous, ametupa a plan ambayo you can recruit as many people as possible. Na the more you recruit many people, the more you get to the top na kufanikiwa zaidi. So hapa make sure unaongea na timu yako. Una mtu mmoja kwenye simu, kaa naye, panga naye huu mwezi bana, I say champion, mwezi huu umeplan kitu gani? Hebu niambie plan yako ikoje, ili wewe uweze kumsaidia, uweze kufanya naye kazi. And I believe pia kiongozi wako naye atakuwa anafanya the same thing, atakuwa anakupigia anakuambia bana, mwezi huu umeplan nini na nini na nini. The same thing kiongozi wake yule atakuwa anampigia hivyo hivyo, lakini make sure siku haipiti hujamcheki downline wako, hujamcheki timu yako. And hii kumcheki mimi I recommend mpigie simu. Hichi ni kipindi ambacho watu wako very desperate. Mimi na wewe hatujui tuna situation gani, lakini mimi nimeamua kublock all negativity huko nje. So the only people I'll be talking to ni watu ambao najua watakuwa wananipa positive energy. So kama ninapata positive energy, sina budi kuishare my positive energy to my team. That means nitakuwa nawapigia simu downlines wangu, my success line. Nitakuwa nawaambia kuhusiana, naongea nao, usiwatumie tu message. If you can make a call, wapigie simu, mambo yanaendaje nyumbani wazima, check on them, because this business ni biashara ya watu, ni biashara ambayo inabidi tujali watu ambao tunafanya nao kazi. So keep on calling your team, share with them, ongea nao. Usipite wiki, usipite siku kadhaa hujaongea na watu kwenye timu yako. Eka listi, mwezi unaanza, angalia wakina nani walifanya order last month. Hata kama hawajafanya order, angalia wakina nani walikuwa active kwenye kufanya activity last month. And guess what? Kama kuna watu kwenye timu yako hawafanyi biashara, usiwaforce wala hata kufanya biashara. Keep on checking them, kuwafuatilia, kuambia how important it is to use the product, lakini usiwaache hata kidogo. And Sio lazima ukakomaa na hao, fanyeni business, fanyeni business. Kuna wengine hawako interested kwenye hii biashara. Sio watu wote tutakuwa Waislamu, sio watu wote tutakuwa Wakristo. Ukweli lazima ujulikane. So sio kila mtu ataifanya Forever Living Products. So wale ambao hawatafanya, it's okay, lakini remember everyone anahitaji hizi bidhaa zetu. So make sure you call your team, talk to them, encourage them, waonyeshe possibility, njia ambayo unaitumia kuuza waonyeshe wao, and so many things tutakuwa tunajifunza. And then kwa siku make sure una contact zaidi ya 20 customers. Kama una run ads, I know una zaidi ya wateja wengi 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 sana. And then make sure in that particular day kwa sababu remember Edmund alitushirikisha kwamba it's a numbers game again, okay? So every single day usipoongea na watu itakuwa ngumu sana kurecruit wale watu 10 in 10, I mean in 3 to 4 months. Itakuwa very very hard kwa sababu huwashirikishi watu hii biashara. So let's make sure every day minimum watu wawili. Unajua tukiongelea zile ile ratio ya 10 kwa moja, meaning kwenye kila watu 10 ambao tunaongea nao probably tuna mtu mmoja ambaye atakuwa interested kwenye kuifanya hii biashara. Na kama utaongea na watu wawili every single day kwa kipindi cha siku 30, hao ni watu 60. Ukiongea na watu 60, ndugu zanguni, hauwezi ukakosa watu 6 ambao watakuwa interested kuanza hii biashara exactly huo mwezi. Na katika hawa watu 6 huwezi ukakosa mtu mmoja mpaka wawili ambao wataanza biashara kwa huo mwezi. So it is very very easy kuweza kufikia yale malengo ambayo tunahitaji, na tutajifunza jinsi gani tunaweza tukafanya hizi WhatsApp za online. Na kiongozi wetu Vero alitushirikisha kipindi kimoja kuhusiana na zile WhatsApp info sessions. I believe nazo zenyewe ziko very powerful. So tutaangalia different ways za kuweza kufanya hizi one to one, but most important ni kushare hii information. It doesn't matter una share vipi, as long as una share in a right way, share it with 2 people every single day plus. Kama unataka kumove fast, share it with 5 people every single day. Kama unataka kumove fast, ongeza that number. Remember again, it's a numbers game, okay? So another thing, vitu viwili vya mwisho hapa ni business videos. Kumbuka tuna watu ambao wapo mbali, wa mikoani, mwingine yuko nchi za nje huko. Kuna video nyingi sana ambazo zinaelezea hii business. So make sure utakuwa unawatumia hizi link za hizi video za presentation. Hao ni watu ambao wameshindwa kufanya labda one to one online, wameshindwa kujoin webinar, umeshindwa kuwafanyia WhatsApp one to one, watumie video kwa muda wao wenyewe waweze kuangalia. So I know kuna watu ambao wameshindwa kujoin hii meeting. Probably sijajua sababu zao ni nini, but probably kuna wengi wameshindwa kujoin hii meeting. So tumeirekodi hii meeting, tutawatumia wale ambao wameshindwa kujoin ili at least baadaye. Actually nilisahau kuirekodi mwanzoni, nimekuja kuirekodia at least kidogo katikati, lakini sio mbaya, bado tulikuwa sehemu nzuri, and tutawashirikisha, tutawatumia ili na wao baadaye wajifunze sisi tulichojifunza. The same applies kwenye webinar. Webinar umeona kuna kiongozi amefanya webinar powerful, imerekodiwa, imekuwa uploaded kwenye YouTube. Chukua ile webinar, mtumie prospect wako, mwambie sasa kama umeshindwa muda huu na muda huu, angalia basi hii video kwa muda wako ambao unahisi utakuwa salama. And then cha mwisho, jitrack kwenye CC ambazo utakuwa unazifanya. So lengo ni kwenda kwenye 5cc. Lengo ni kufanya target, ni kuweka target ya 5cc. Lakini worst case scenario ni 4cc. Yani wewe as a distributor usije ukakosa kabisa kwenda chini ya 4cc. Na ndio maana nikaweka hapo in a week make sure unafanya at least 1cc. Umeona? At least in a week, whether ume recruit, whether ume retail a product, na hiyo ni average ya kuuza bidhaa za 0.2 every single day, kwa mtu ambaye anafanya 4cc by retail, au ume recruit labda watu kadhaa by that. So every single day ni sawa umeuza bidhaa za 0.2 ambayo ni sawa na aloe vera gel 2 au multimaka 2. So ni kwa siku ukiuza multimaka 2, ukauza aloe vera gel 2, especially aloe vera gel kipindi hichi, so many people wanahitaji aloe vera gel kwa sababu zinasaidia kwenye immune system. So I know it's going to be exciting na everything will be very very perfect. So mimi na urge muendelee mfanye vizuri hii biashara, tuendelee ku attend hizi meeting, cause hizi ndo zitatupa lile joto ambalo tunalitaka every single day. Usikae mbali na watu ambao hawafanyi biashara, and cut zima hiyo TV ambayo unaangalia kila siku inakupa negative energy. Unfollow huyo ambaye unamfollow kila siku anakupa updates za corona, achana nazo.
Hata kama dunia inaisha, kuna mtu mmoja alisema, yani hata kama kuna kitu kibaya kinatokea, kuna mtu tu atakujaga kukupa hiyo information. Yani kuna mtu tu atakuleteaga hiyo taarifa, atakwambia si, atakupigia simu bana, dunia ndo inaisha bana leo. Kwa hiyo kwa all these things vitatokea tu, we keep on doing kile kitu ambacho you want to do na unataka kukiachieve. So mi nimefika mwisho kabisa on my session hapa, and I cannot wait, ladies and gentlemen, I cannot wait for the incentive ambayo we are going to launch hapa sasa hivi. So ladies and gentlemen, thank you very much. Naomba nirudishe hii virtual mic kwa Mr. Edmund, our manager Edmund Munyagi, aweze kushare. Thank you very much, brother. Thank you very much. Karibu sana.
Thank you very much, Wilbard. That was very, very powerful. Yani now, yani we can see kwamba things are clear.
Yes.
Yani mtu unaona kabisa, unajua sasa hivi umetusaidia kuona kwamba yani inawezekana kuachieve the things ambazo tumesema tunataka kuachieve. Okay? So thank you very much for that powerful session.
Yes.
So kweli mimi I'm so, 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 so excited. Ah, nipo nimeanzia huku tena. Ah, okay. So I'm very, very so excited. Naona nilianza kuwapa tip tip kidogo hapo. Mnaona screen yangu vizuri everybody?
Yes, yeah, iko poa sasa hivi.
Okay. Yeah. So mimi nitaenda straight kwenye kushare the incentive. Na before I share the incentive, naomba niseme kwamba incentive always mimi napenda kuambia hata my team. Incentive haiko pale ili uipate, iko pale ili wewe uweze kugrow. Okay? Kwa whenever you see an incentive, kwako lazima ujiulize, je, hii part ya incentive, kama incentive hii ina parts nyingi, ujiulize which part itanisaidia mimi kugrow. Usiende tu kwenye ile part ambayo unaweza kuiachieve. Lakini pia kumbuka incentive is just the icing on the cake. Yani kwamba cake ile ipo tayari, lakini tu tunaongezea ka icing juu kuongeza ule utamu wa ile keki. Okay? Kwa just know hivyo ndio vitu vya msingi kuhusiana na incentive. Na wakati tunaifikiria incentive, tukasema let's have an incentive ambayo itajumuisha kila mtu. Mainly mara ya kwanza tulisema ni incentive ya supervisor na manager, lakini baadaye tukasema no, let's find a way ya kuweza kumjumuisha kila mtu kwenye incentive. So mimi nitaanza kushare sasa the incentives.
Okay.
Na viko vipengele vingi tu. Kwa hiyo pia unaweza ukaiandika, lakini tutashare pia the image kwenye groups pia, mwe nayo in a simple way. So the first thing tumewaconsider watu ambao wanafanya hata 0.3. Kwa kwenye incentive ukifanya 0.3, na sio kwamba kila ukifanya 0.3 utapewa hiyo bando, no. Mwisho wa mwezi utaangalia yule aliyeishia 0.3, then huyo atapewa bando ya simu. Hii ni bando ya simu, kwa hiyo labda kama ni ya internet au ya yeye mwenyewe ataongea na kiongozi wake, and then atanunuliwa bando la shilingi 2500. Okay, sijui ni kifurushi gani hicho kwenye mtandao wako. Kwa wale ambao watafika 1cc atapata bando ya 5000.
Kitu cha kula.
Okay, kwa wale ambao wataishia 1cc. Kwa wale ambao watafika 2cc, hawa watapata bando ya shilingi 7500. Kwa hiyo sasa ingia kwenye mtandao wako, alafu angalia ni wapi wewe unataka kufollow. Lakini haishii hapo. Tunaenda to the next one. Mtu yote ambaye atafanya 5cc active atapewa cash ya shilingi 25,000. Now, hii ni 5cc, don't worry, kuna ya 4cc inakuja hapo mbele. Kwa hiyo ya 4cc itakuwa na ya kwake, na yule atakayefanya 5cc ataongezewa shilingi 25,000 juu. Na tumeiset hivi kwa sababu tunajua sasa hivi hamna zile 5cc dinners. Zitakaporudi kama incentive inaendelea, then tutaangalia jinsi gani tutaadjust. Na hivi vyote unavyoviona hapa, at any time sisi kama viongozi tuna uwezo wa kuvi-upgrade. Kwa hiyo inaweza ikawa siku tukaamua kwamba badala ya 0.3 kupata 2500 bando apate ya 5000. Anytime tunaweza tuka upgrade, okay? Kwa hiyo but this is what we have for the first incentives. Now tukiendelea, now tunaenda kwa wale watu ambao sasa I believe you guys are excited, eh? Najua vitu vinazidi kuwa vizuri zaidi tu. Mimi I'm excited kwa sababu navijua vyote. So the next part ni wale watu ambao wanajipush zaidi, wanafanya at least the minimum recommended business, okay? Now, hii incentive ita run between now mpaka December. Na tuna parts mbili. Tuna moja from December, I mean from May mpaka August, okay? And then kuna incentive ambayo inaenda mpaka December, okay? So tukiangalia kwenye hii miezi minne ya mwanzo, mtu yoyote ambaye atakuwa active miezi miwili kati ya hii miezi minne, May to August, Yeye atapata a gift voucher ya shilingi 50,000. Okay? Gift voucher ya shilingi 50,000. And then yule ambaye atakuwa 4cc active miezi yote minne atapata a gift voucher ya 100,000. Kwa kumbuka kila mwezi hapo kama utahit 5cc utaongezewa tena na shilingi 25,000 cash. Now hii gift voucher tumekuja na idea, lakini it depends baadaye. Gift voucher actually ni karatasi tu, nitakionyesha actually baadaye. So let me continue. So kwa wale ambao watakuwa 4cc active miezi miwili, gift voucher 50,000. Kwa wale ambao watakuwa 4cc active miezi yote minne, gift voucher ya 100,000 hapo ataipata. Okay? But let's go to supervisor now. Kwa yule mtu ambaye ata achieve level ya supervisor, ata achieve level ya supervisor between now na August. Okay? Then of course sio tu kuwa supervisor, awe supervisor between now and August. And then katika hiyo miezi awe amesponsor at least 2 new assistant supervisors. Yani umemsponsor mtu na umemsaidia kugrow kwenda assistant supervisor. Now hii namba ni ndogo sana. Kwa hiyo yani kila mtu ambaye anataka kwenda supervisor, hii namba inatakiwa aweze kuihit. Lakini kwenye ile miezi ambayo una grow kwenda supervisor, ile miezi ambayo itatumika kuhesabu CC zako 25, lazima uwe 4cc active. Which means kama una downline wako ana grow kwenda supervisor, na wewe pia lazima uwe active kwenye biashara. Kwa hiyo inawezekana downline wako akapata incentive ya supervisor, alafu ukaikosa kama hautakuwa 4cc active. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuhakikisha unakuwa 4cc active all this time. Na kumbuka kuna vitu vingi vinaendelea hapo. Unaweza ukapata zawadi za 4cc na unaweza pia ukapata zawadi ya supervisor at the same time. Kwa in the end reward utakazozipata inawezekana zikawa kubwa hata saa nyingine kuliko zinavyoonekana. Na mtu yote ambaye ata achieve this supervisor na kutimiza hizo qualifications zingine pia atapata a gift voucher ya 350,000.
Wow.
So yes, 350,000. Now imagine umekuwa 4cc active au 5cc active actually miezi yote minne na umeachieve supervisor. Kwa hiyo kwenye ile miezi minne kwanza utapata 100,000 kwa ajili ya 4cc. At the same time, kwa sababu unapata 25,000 kwa kila 5cc unaoifanya extra, umetengeneza laki ya pili hiyo kwenye zile 5cc's. Alafu umeachieve supervisor unaongezewa 350,000 juu. So nadhani unaiona jinsi gani inaweza ikawa tamu sana. Sasa ingine unaweza kuiona ile 350,000 kama ni ndogo, lakini ukijumuisha na vitu vingine kama ukivifocus vizuri unaweza ukapata amazing things kwenye hizi incentives.
Sawa.
Now gift vouchers zinakuwa kama hivi, ni karatasi tu ambacho kinakuwa kimenunuliwa kwenye certain store na kinakuwa kina value ya kiasi fulani. Kwa hiyo tukawaza kwamba tutazinunua from game store, lakini tuna uwezo kabisa wa kuswitch hizi gift vouchers zikawa cash. Kwa tutaangalia jinsi vitu vitakavyoenda, lakini the main idea ni gift voucher, lakini very possible kuibadilisha ikawa kama cash.
Cash, yes.
Now let's go to the biggie biggie. Let's go to the biggie biggie.
Biggie, biggie.
And the biggie biggie is kwa wale ambao wata achieve level ya manager. Okay, huko uliko wewe sema manager. Okay, now manager, manager.
Manager.
Now let's see jinsi gani unaweza kuqualify for the manager incentive. Okay, for the manager incentive. Qualification ya kwanza kabisa, uwe manager by December 2020. Okay? By December uwe umesha achieve level ya manager. Na ukiangalia plan niliyoishare ina uwezo wa kupeleka manager by November. Kwa bado una an extra month ya kuachieve manager. At the same time unaweza ukaachieve November alafu December ukamsaidia at least mtu mmoja kwenye timu yako na yeye achieve level ya manager. Kwa hiyo unachohitaji ni kuwa manager, lakini huo umesponsor at least 4 new assistant supervisors. Na ukiangalia kwa manager ni ndogo sana, lakini tunafahamu kwamba as a manager pia utahitaji kuwasaidia timu yako kugrow pia. Kwa hiyo labda kuna ka focus kadogo kanaweza kakapotea kwenye wewe ku bring new people wa kwako wewe mwenyewe, lakini utakuwa unasaidia timu. Kwa hiyo tumesema manager aweze kuwa amesponsor yeye mwenyewe na amewasaidia watu at least 4 kuwa wamefika level ya assistant supervisor. Okay? Now the reward. Are you guys ready for the reward?
Yes.
Yeah. Reward, reward, reward.
Ya kuwa supervisor, I mean kuwa manager ni
Jamani, drum roll. Ah!
nini? Are you guys ready?
Drum roll, drum rolls, drum rolls, drum rolls, drum rolls.
Are you guys ready? Are you guys ready? Eh?
Ah, hatari, hatari, hatari.
Mtu yoyote atakaye achieve the level of manager ataondoka na a brand new iPhone X. So anybody ambaye ataachieve hiyo ataondoka na a brand, brand, brand new iPhone X. Kwa hiyo wewe angalia what you're going for.
Hatari, hatari.
I know so many of you guys are going for this incentive, they are going for the iPhone. Na mimi nitawashauri kila mtu go for the iPhone, go for the manager position. Na going for the manager position, anza kwanza na supervisor by mwezi August, kama wewe sio supervisor already. Kama wewe ni supervisor already, yani wewe anza kuangalia who in your team unataka kumsaidia ende manager by December, as na wewe pia una grow to the level of manager. So this is the incentive. Okay, tutatuma this image kwenye groups ili muwe nayo uweze kuiweka sehemu uiangalie vizuri, na wewe mwenyewe kama una maswali yoyote you will be very free kuweza kuuliza ili uweze kujibiwa, ili mambo yaweze kwenda vizuri.